The National Assembly of Kenya. Bishop, tunaomba muombee, mkiombea viongozi zaidi muombee bunge yetu ya taifa. Manake tunapitisha sheria ambazo zinakandamiza Wanjiku wa hapa chini. Sisi tunaketi kwenye bunge la taifa, tumetumwa na hawa watu ambao walichagua. Juzi tu tumepitisha 8 bills ambazo zimewekwa sahihi na rais, wakati ambapo tuliweza kujua ya kwamba pia Raila Odinga ameaga hiyo hiyo siku tu. 8 bills ambazo sasa hivi nyinyi mkielezewa mtashangaa kweli wabunge tuliochagua wataketi na wapitishe hizi sheria vipi? Moja ya hizo bills inaitwa Land Amendment Act. Hiyo sheria inasema ya kwamba zile shamba ambazo tuko nazo kama title deed ni freehold, ya kwamba sasa inataka iconvert ikuwe leasehold ya 99 years. Eti ya kwamba kutakuwa na watu ambao wanalipa serikali kitu tunaita land rent. Tena kuna sheria ambayo inaitwa Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act. Pale bunge wamepitisha. Hiyo sheria imeipa serikali ruhusa ya kuzima kama ni Facebook ama ni Twitter ama ni TikTok ama platform yoyote ama website yoyote wakitaka wenyewe bila hata kuhusisha judiciary, yani bila hata oversight kidogo kabisa. Na tunajua ya kwamba lazima tusome na zile nchi zingine. Pale Nepal walizima, vijana wakatokea kwa barabara, sasa army ikachukua. Pale Madagascar walifanya vile vile, vijana wakatokea wakachukua. Wajua hawa watoto wamelelewa na social media, wamelelewa na simu, na msiwalaumu, manake hakuna kitu kingine ambacho wanajua. Kazi yetu sisi kama viongozi na kama wazazi ni kuelekeza kwa njia ambayo inafaa, ili vile vifaa watumie kulingana na njia ambayo inafaa. Lakini tukisema kwamba kile kitu ambacho wao wanajua tangu utotoni, tangu wazaliwe, sisi itafika tu wakati tuwaondolee kabisa. Mimi naona ya kwamba kama kiongozi tuko kwenye njia ambayo haiko sambamba, na tuombee hii nchi yetu, manake mnakumbuka wakati wa 2024 finance bill vijana walitokea, sisi tulikuwa bungeni, wakakuja hadi pale pale, vijana ambao hawaogopi, vijana wachanga sana. Manake sisi kama wanasiasa we have taken everything from the young people of Kenya and they have nothing to lose. They feel that they have nothing to lose and there's nothing dangerous like someone who feels that they have nothing to lose. Vijana wamesoma, kazi hawana, wana madigrii, wamerudi nyumbani. Huyo mtoto unadhani akiketi pale nyumbani anaona vile nchi inaendeshwa, vile watu wengine wanaishi kifahari, vile taksi zetu na zao ambao wazazi wamelipa zinatumika vibaya, na yeye mwenyewe amesoma, hakuna mahali anaweza kuenda kazini. Huyo mtoto atajihisi vipi kama Mkenya? Na wao wabunge wenyewe wamesahau haraka sana. Tuna uzoefu sana Bishop wa kusahau kama wabunge. Utuombee tukue watu ambao hawasahau. Maanake 2024 sio mbali, ni juzi tu. Vijana hao wakisema watokee hivi leo, sijui kutakuwa vipi kule Nairobi. Sijui hizi kaunti zingine kutakuwa vipi, sijui Kenya kutakuwa vipi.